Akaingia wapi? Mbinguni. Nakwambia ukiona mtu anaingia mbinguni kweli anaogopa Mungu kweli kweli. Lakini hata kama anaogopa Mungu kweli kweli, Lazaro alipokuwa anaenda kwa ibada, ibada ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ibada, kusifu na kuabudu. Sehemu ya pili ya ibada, neno. Na hii yote Lazaro alikuwa baraka. Lakini twende sasa pointi ya tatu, kitu ilisababisha Lazaro kuwa maskini. Pointi ya nne ilisababisha Lazaro kuwa maskini. Malaki sura ya 3 mstari wake wa 7 mpaka 11. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema. Kitabu ya Malaki ni kitabu ya mwisho katika Agano la Kale. Simama tusome neno ya Mungu.
Malaki 3 mstari wa 7 mpaka 11. Imeandikwa, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu.
Tokea, rudia kidogo tusikie vizuri. Tokea
siku za baba zenu,
tangu siku ya zamani wakati wa baba zenu, mumeenda kinyume, mmegeuka pande nyingine,
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
mumeacha sheria zangu. Wanaishi na kufanya kinyume na sheria ya Mungu,
wala hamkuyashika,
na mkakataa kuyashika sheria zangu.
Nirudieni mimi,
munirudilie, nami nitawarudia.
nami nitarudia ninyi,
Kwa hiyo mfuate sheria zangu na mimi nitakuwa na nyinyi pamoja,
asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
na watu wamuuliza, Tukurudilie kwa nini? Nini ile atufanye kile wewe ulisema tunahitaji kufanya?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mtu anaweza kumuibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
na mnajiuliza, Tumekuibia kwa njia gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mnaiba zaka na zabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka zenu kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Mtamkemea ala,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unifuate vizuri. Nasema mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Yesu ndio iko nasema, anasema nilikuja kusudi watu wapate uzima na wakuwe na uzima nini tele. Kwa tupate vitu ya dunia vyote tuvipate, na kisha siku ya mwisho tuingie katika uzima wa nani? Wa milele. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini kisha kuokoka pahali tuwe na uzima, tunajikuta tuna matatizo mingi chungu nzima. Sasa Yesu, Biblia inasema hapa katika kitabu ya Malaki, ndio kitabu ya mwisho katika Agano la Kale. Na baada ya Malaki kuandikwa, Mungu alinyamaza miaka 400 bila kusema chochote. Akaja tena kuongea baada ya miaka 400. Kwa hiyo nabii wa mwisho wa Agano la Kale kabla ya nabii Yohana kuja alikuwa Malaki. Na wakati wa nabii Malaki kulikuwa uamsho, revival. Watu walikuwa wanaenda makanisani, watu walikuwa nafunga, watu walikuwa naomba, ibada ilikuwa inafanyika sawasawa na sheria ya Musa. Lakini hata walikuwa wanaenda kanisani, Biblia inasema hekaluni na sinagogi. Mungu akaona watu wanaenda hekaluni, kuna sheria wafanye nini? Awazifate. Na nakwambia Mungu ni mfalme, msikilize. Na ukiwa Mtanzania, acha uwe Mtanzania, lakini ukienda kinyume na sheria ya taifa ya Tanzania, serikali haitafanya nini? Haitakuachia na kukuchapia makofi kwa sababu wewe ni nani? Ni Mtanzania. No, wenyewe wamejaa jela hapa, ni Watanzania. Wenyewe wanalipishwa faini, ni Watanzania, kwa sababu wanafanya kinyume na sheria ya taifa ya nini? Ya Tanzania. The same, tukishaokoka tunaingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na hii ufalme ina sheria zake na kanuni zake. Ndio Mungu akamwambia, nyinyi tangu wakati ya mababa zenu, kwa hiyo haianze na nyinyi, baba yao, babu zao. Anasema tangu wakati ya baba zenu Na babu zenu. Ninyi mumeenda kinyume na sheria yangu. Na nakwambia kwa kupata ufalme wote lazima ufanye sawasawa na sheria ya nini? Ya hiyo ufalme. Mungu ashindwe kutubariki, Mungu ashindwe kutuinua, Mungu ashindwe kufanya makuu na miujiza kwa maisha yetu, lakini mbingu inataka tuheshimu kanuni zao. Anasema tangu wakati wa mababa zenu mpaka wakati wenu mumeyasahau, mumeenda mumefanya kinyume na sheria zangu. Lakini nikakwambia uzuri wa Mungu ni tofauti na shetani. Katika jina 32 la Mungu, Mungu ni Mungu wa rehema. Hata mtu yuko nakosea, bado Mungu anasubiri ampe mtu second chance, ajirudilie. Kwa shetani hakuna second chance, haiko. Ambia ninawasihi munirudilie na mimi nitawarudilia. Na watu wakamuuliza Mungu, ni kwa sheria gani sisi tumefanya nini? Tumekosea. Ni kama unaweza kupelekwa mahakamani, unaweza kosa gani mimi nimefanya? Nimefanya tatizo gani? Ni kwa sheria gani tumekukosea? Kanisani tunaenda kuomba, tunaomba, kufunga tunafunga, lugha tunasema, kuimba tena usiseme. Sasa ni sheria gani tumekukosea? Mungu akawaambia mtu anaweza kumwibia Mungu? Sema haiwezekani sana, lakini nyinyi mnaniibia. Nikishasema umeniibia, kwa hivyo kitu si chako, kitu ni cha nani? Changu. Kwa hiyo Mungu ana kitu yake. Sasa hawa watu waliokuwa wanaenda kanisa wanaomba, wanafunga, wanakesha, wanasema lugha, wanatetemeka, wanapata maono, ndoto, lakini hata wanafanya yote, kazi yao kumwibia Mungu. Nikishasema unaniibia kitu si chako, ni kitu ni changu, na Mungu anakuwa na kitu chake, na wakati mtu anachukua kitu cha Mungu, Mungu anasema umemwibia. Na watu wakamuuliza, tunakuibia kwa njia gani? Tumepanda mbinguni, tumeenda mbinguni tukatoboa mbinguni. Unajua kuna wale wanashuhudia wanaendaka mbinguni, mimi sikubalianake nao, uko unanielewa? Kwa sababu mimi nikienda mbinguni, Biblia itaandikwa kitu kingine, kwa sababu barabara ya mbinguni ni dhahabu, nitachimba migodi, uko unanielewa? Tashuka hapa chini, sitakudanganya. Wakamuuliza, tumeiba namna? Mbingu ya sasa si ya mwanadamu, hii mbingu ya sasa si ya binadamu. Nisikilize, yote kwa Biblia. Sasa mtu Ibrahimu, oh, Lazaro akaenda mbinguni, hiyo ni mfano. Mbingu ya sasa mtu aweze kuingia. Tunasubiri mbingu yetu. Mbingu ya sasa ni ya roho, Mungu na malaika peke yake, na hiyo mbingu ni ya dhahabu, vioo, nini. Sasa wakasema sisi ni binadamu, vipi tumetoka hapa tupande mbinguni, twende kuiba kule kwako mbinguni? Tumeiba wakati gani? Mungu anasema wakati mnakuja kwa nyumba yangu, mmekula zaka yangu, si mumeniibia? Na kwa sababu mumeibwa, mumepigwa na laana. Si laana ya kukosa mbingu, lakini ni laana ya kawaida ya kiuchumi. Mumepigwa na laana kwa sababu tangu babu zenu, baba yenu na nyinyi wenyewe wote mnakuja makanisani, lakini kila mwezi, kila wiki, kila mwaka kazi yenu ni kuniibia mali yangu. Na mali ya Mungu ni zaka, fungu ya 10, tithe, dini. Fungu ya 10 ni kusema kwa chochote kile napata kuna 10. Kama ni 1,000 kuna 100 ya Mungu. Kama ni 50,000 kuna 5,000 ya Mungu. Okay. Njoo yake. Na kwa nini iwe yake? Ni mimi naenda kupambana napata, si ndio? Mimi ndio naenda napambana kisha nafanya nini? Napata. Mbona kwa hii mali yangu mimi najipatia? Mungu aanze kusema kwa hiyo mali yangu kunakuwa yake. Na kama sitampatia Mungu anasema mambo mangapi? Mawili. Nikilipa zaka anasema atatufungulia milango ya baraka. Sasa Lazaro alikuwa ameokoka, anapenda Mungu, anaomba Mungu, lakini atoe sadaka na alipe fungu ya 10. Kwa hivyo jinsi mbingu imfungulie milango ya baraka hakuna. Namba 2, unapokataa kulipa zaka, Biblia inasema ataruhusu mlaji akule. Mlaji nilimuona 2012 tulipotoka sasa Arusha, tulihama Nairobi tena mara ya pili. Nairobi tumeishi mara mbili. Tulihama Nairobi 2010 Disemba, kisha Kikwete kuchaguliwa mara ya pili hapo. Tuliingia mara ya kwanza Kikwete akichaguliwa 2005, na tukatoka Kikwete anachaguliwa mara ya pili 2010. Na tulipofika Nairobi mwaka wa kwanza 2011, 2012, mmoja wa watoto wangu wa kiroho Australia akanitumia pesa dola 1,000 ya Marekani. Na nilikuwa na mkutano Kinshasa, kongamano ya watumishi wa Mungu. Na nilifanya makosa, ndege ukikata mapema bei iko wapi? Inashuka. Nikaweka tu hiyo pesa sasa, hiyo pesa ya tiketi ya ndege taenda Kongo na ingine itanisaidia. Nilipoenda sasa nikate tiketi ya ndege kwenda fly ya kwenda na kurudia, nikakuta ndege imepanda, nitahitaji kulipa dola 900 kwenda na kurudia. Nikakata tiketi ya ndege, kwa hivyo nikabaki na dola elfu ngapi? 100. Nilipobaki na dola 100, elewa hii ni fungu ya nani? Njoo ya Mungu yake. Haijalishi uwe askofu, haijalishi uwe mwinjilisti, haijalishi uwe kila kwa kitu mtu anapata kuna mali ya Mungu. Sasa unapokula mali yako na unapokula mali ya Mungu unaitwa mwizi, na wezi wote hawataingia mbinguni. Nikamwambia Mungu, nimebaki na dola 100 na naenda kuhubiri, siende kufanya biashara, naenda kufanya kongamano ya watumishi wa Mungu. Hii dola 100 itanisaidia nitoe sadaka, nifanye nitembee hapa, nifanye hiki. Kaambia nakula hii dola 100. Kaambia Mungu utanielewa. Nilifika Kinshasa Jumatatu, Jumanne kongamano ilianza. Tulifanya kongamano vizuri. Jumatano kongamano iliendelea. Kongamano iliendelea vizuri. Alhamisi tulikuwa nafundisha watumishi wengi na tunawapa chakula mchana. Tulipokuwa wakati wa chakula saa 7, kwa Nairobi ni saa 9, nikapokea simu ya my wife. Ananiambia halo, nikajua tu tunasalimiana. Ambia tafuta ndege dakika irudi mara moja. Ambia unajua kabisa kongamano inamalizika Jumapili. Ndio niambie nirudi mara moja. Ambia rudi dakika hii. Kwa nini? Mtoto wetu wa mwisho last born ni mvulana. Walikuwa wanagombania hela shilingi 20 bob, 20 ya Kenya, na ule anayefuatana naye. Sasa huyu anainyang'anya, huyu anainyang'anya, huyu anainyang'anya, huyu anainyang'anya, huyu anainyang'anya. Huyo wa mwisho mtoto mdogo hataki kushindwa. Akaona dada yake anasumbuana naye, akamnyang'anya dada na akaimeza. Hela ni kubwa, kaja ikakwama kwa koo mbili. Sasa wanakimbia na mtoto hospitali, Kenyatta Hospital, inahitaji afanyiwe operation, mtoto amezimia. Ndio mama anambia piga, tafuta ndege ya wakati yote ya dakika yote urudi Kenya. Tulianza kutafuta ndege, kwa hiyo sihitaji tena kurudi kwa ndege nilienda nayo. Tunatafuta ndege ya ghafla, tafuta ndege, tukakia kupata ndege saa 2 usiku. Kwa hiyo Kenya na tayari ni saa 4 usiku. Tulipofika huko karibu na asubuhi, masaa 10, saa 9, saa 10, nikiwa na mizigo, sikwenda nyumbani, nienda Kenyatta Hospital. Kafika ndio nakuta mtoto amemalizwa kufanyiwa operation, wamempasua, lakini kwa sababu technology na science imegrow, walimdunga mashindano shingo kusudi inenepe, inenepe, inachukua masaa, then wanachukua kakitu kwenda kutoa hela, wakafanikiwa hiyo operation. Kakuta mama yuko nashukuru Mungu, sasa mtoto tayari operation imemalizika, tukashukuru, tukashukuru. Asubuhi tulipoenda kuuliza bill, sisi ni foreigner. Tulipoenda kuuliza gharama zaidi ya dola 2,000, tukalipishwa pesa mingi. Nilipoona bill nikatoka kwa nikamwambia Mungu, njoo malipo unanilipa hii. Mimi naenda kufanya kazi yako na wenzangu utatuprotect, utatulinda.
Sasa ndio matokeo hii inapata. Nikasikia mtu wa ndani ananiambia, ulikula ushuru ya serikali ya mbinguni, uliiba. Ndio lugha sipo. Mungu ndio anasema mimi. Mungu anasema mtu anaweza kumwibia Mungu wakati wote unakula fungu ya kumi, jina yako mwizi. Mungu anasema uliiba fungu yangu ya kumi $100, na kwa sababu uliiba, mimi nikaruhusu mlaji na nikaruhusu watoto yako wagombanie shilingi 20 na umoja imezi. Ukila ushuru ya serikali lazima utailipa na fidia. Na ndio unakuta maisha ya watu wengi sana wanaokoka, wanapenda Mungu, lakini hawalipe. Kwa Biblia waseme tutoe fungu ya kumi. Kwa Biblia sasa tulipe, kwa sababu si yetu, ni mali ya serikali. Na wakati wote mtu alipe fungu ya kumi, unakutanaka tubisanga visanga mingi, anakataa kulipa. Tuseme amepata 100,000, fungu ya kumi ilikuwa 10,000, anakataa paka kesho malaria, waenda kumtibu hospitalini 50,000, inakufa hospitalini, na kisha kufa unarudia tena, unasubiri tena papo, unapata hela, pa kishida fulani kinatokea, pa kishida fulani. Sasa unakuta pesa yako haiwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu kusudi Mungu atufungulie milango ya baraka, lazima tuwe watu tunampatia Mungu sehemu yake. Na kwa nini ni sehemu yake? Twende kuona hiyo mali, hiyo fungu ya kumi vipi imekuwa ni sehemu ya Mungu, na ni mimi nimetafuta, na ni mimi nimepambana, nimeipata mimi kama mimi. Lakini vipi hiyo pesa Mungu anasema munaiba mali yangu, inakuwaje mali ya Mungu? Kitabu ya Mwanzo 14 mstari wa 13 mpaka nafikiri mpaka 20. Tuone vipi fungu ya kumi ni ya Mungu, ilitokea wapi ikawa ni mali ya Mungu? Genesis, Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 13 nafikiri mpaka 20.
Mwanzo 14 mstari wa 13 mpaka wa 20. Imeandikwa, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, nao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318
Na nane.
Na 18. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nao ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Amen. Jina la Bwana libariki. Nataka kuonesha vipi Mungu yuko nasema fungu ya kumi, tithe, dime ni yake, na unapoikula yeye anahesabu unaiba mali yake. Lakini sisi kikawaida kibinadamu tunapopata pesa tunajua ni nini, ni yetu, ni sisi tunatafuta, ni sisi tunapambana. Lakini Mungu anasema hata tukishaipata, kwa hiyo tukiipata tu, nikipata 1,000 tu, mara moja kuna 100 ya Mungu na sasa ni yake. Sasa tunataka kuona vipi 100,000 kwa 1,000 inakuwa ni mali ya Mungu. Biblia inasema, na hapo ndio storia ya fungu ya kumi mahali ilitokea. Ibrahimu alipotoka kwao na Mungu alipomwambia atambariki, na kwa sababu Ibrahimu hakuwa na watoto, akachukua mtoto wa dada yake kwa jina yake Lutu, akaenda kule mbele. Ugomvi wa wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Ibrahimu ikatokea. Ibrahimu akamwambia tukue mbali, hapana kukaa mahali ya magomvi, na hapana kuja kanisani kuleta ugomvi, hapana kuwa kwa nyumba kutafuta ugomvi. Mungu apatikane fasi ya fujo, fasi ya magomvi. Mungu ni wa amani.
Ukiwa kwa ndoa tafuta amani. Ndio bila shaka tafuteni amani na watu wote, na pasipo utakatifu hakuna mtu ataona ufalme wa Mungu. Sasa Ibrahimu akamwambia Lutu, wewe kama utaenda kushoto, mimi nitaenda kulia. Wanaachana, si kwamba wanachukiana, wanatafuta kuwe na amani. Kuna mtu mwingine mnakaa pamoja, unaona kabisa amani haipatikani, ni ugomvi, vita, mambo. Sasa hapo mtu anahitaji kuwa ni separated. Sasa Lutu alipoenda alichagua upande wa Sodomo na Gomora, ilikuwa nchi tajiri na mali nyingi. Najua kwambia dunia nzima ukisikia tu kwa nchi kuna vita, jua hiyo nchi iko tajiri. Nchi yenyewe haina mali, wazungu hawawezi kuileta vita kwa sababu vita ina gharama kubwa. Hiyo risasi ndogo ya bei rahisi kupita masasi yote kwa vita ni $3 ya Marekani. Sasa kwa siku kunaweza kupigwa risasi hata 500,000, 200,000. Na hiyo ndio silaha ya bei nini chini. Haujahesabu mabomu, haujahesabu nini. Sasa ukisikia tu nchi kunaingia vita, jua hiyo nchi iko na mali nyingi, ndio wanapigana. Wanapiga mahesabu, tutapoteza bilioni fulani, lakini tukishika nchi tutapata matrilioni fulani. Sasa nchi ya Sodomo na Gomora kwa sababu ilikuwa tajiri, ilikuwa nchi tano iko jirani jirani, yote tajiri. Nchi nne ikajipanga kwenda kupiganisha nchi tano tajiri, wawapige na wachukue mali. Lakini mimi napenda watoto wa duniani, ukiona wanapigana wanatafuta faida. Lakini makanisani kuna kwa mavita yenyewe haina maana, ugomvi yenyewe haina maana, hawapate chochote, wanagombana kwa kwaya, hakuna chochote wanapata, wanagombana kwa wamama, hakuna chochote wanapata, wanagombana kwa hapana. Kugombana, kupigana kwa kitu utapata kitu. Hata kwa Daudi kumpiganisha Goliathi akauliza, alikuwa anajua atampiga, lakini kabla aanze vita sasa, mtu atakayempiga Goliathi atapata nini? Na ile ugomvi unataka kuanza, utapata nini? Hiyo vita unataka kuanzisha utapata? Hapana kuanzisha vita, hauta get some. Unatumia muda wako bure, unatumia nguvu yako bure, unatumia kinywa yako bure. Na nchi nne ikaamua kwenda kupigana kwa sababu wapate mali. Vita yote ni vita ya kupata kitu. Na walipoenda kuwapigana na nchi tano, kwa sababu nchi nne walijiandaa mapema, wakapiga nchi tano na wakapora mali zao zote. Jana Kongo imefanikiwa kuchukua mgodi yake kubwa ya kutengeneza madini ya simu, imeinyang'anya kwa mikono hiyo coltan Rubaya. Ndio simu zote, kompyuta zote hapo ina 65% ya madini dunia nzima pale. Kongo imeirudisha jana kwa mikono yake. Kwa hivyo kwa vita yote ni kwa ajili ya mali. Hapana kupigana na mtu, hapana kugombana na mtu, hapana kuanzisha na mtu vita, hautapata kitu. Uko mjinga, haujielewi. Na walipopiga Sodomo na Gomora, wakanyang'anya mali, wakateka na mali. Lakini kando ya kutoka na mali, waliteka wananchi, na kati ya watu waliteka moja alikuwa Lutu. Na mtu mmoja aliyekimbia vita akamwendea Ibrahimu akamwambia, nakimbia vita Sodoma na Gomora, tumevamiwa, tumepigwa, hata mtoto wa dada yako amefanya nini? Amechukuliwa. Ibrahimu hakuwa mwanajeshi. Ibrahimu alikuwa mfugaji tu na mali yake, lakini Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi 718. Ni kampuni ya kimataifa. Lakini katika wafanyakazi 718 walikuwa na sifa mbili. 318 walizaliwa ndani ya nyumba yake, na 400 aliwakodi mercenary, aliwaleta wakuje kutumika. Kulikuwa wa mashamba, kulikuwa wa kufuga, kulikuwa wa hiki, hakukuwa mwanajeshi. Na aliposikia mtoto wa dada yake amechukuliwa, na yeye ndio alimtoa kwao, akaamua kuchagua kati ya wafanyakazi wake wa nyumbani, lakini akaacha mercenary wale wa kukodisha, Akachukua tu watoto 318 walizaliwa katika nini? Nyumba yake. Maono inatimizwa na watoto wa nyumba. Kwa sababu mtoto anaweza kusimama na baba yake kwa hali yoyote, awe na kitu asiwe na kitu, atafanya nini? Atasimama. Awe tajiri awe maskini, atafanya nini? Atasimama. Lakini mercenary iko kwa ajili tu ya nini? Ya faida. Shida ikitoka anatoroka. Na Ibrahimu akajua kabisa vita haweze kwenda kupigana na mercenary mamluki. Akachukua watoto 318. Wenyewe wanaweza, unajua ni mzazi wako, unaweza kuamua kulala njaa kusudi mzazi afanye nini? Akule. Unaweza kuamua kutoa kapesa yako ya mwisho kusudi mzazi afanye nini? Atibishwe, kwa sababu ni mzazi wako. Akachukua watoto wa nyumbani kwake. Na maono, vision yote tunaitimiza na watoto wa nyumba. Akaenda, hawa si wanajeshi, lakini wanakubali kwenda kupigana kwa sababu ya nani? Ya baba. Na walipofika kule wakapigana, wakapigana. Nisikilize, unifuate vizuri. Ibrahimu hakuwa na wanajeshi, alikuwa na wafanyakazi wa nyumba. Anachukua wafanyakazi wa nyumba 318. Lakini wale wanawafata hiyo jeshi ni wanajeshi, wamepiga jeshi ya nchi ngapi? 5. Sasa wewe uinuke, jeshi ya nchi nne iliyopiga jeshi ya nchi ngapi? 5. Kisha wewe uinuke na wafanyakazi wa nyumbani 318, hata wajue kushika bunduki inashikwa namna gani. Wakafuata hiyo jeshi, wakaenda wakaipiga hiyo jeshi ya nchi nne iliyopiga ya nchi 5, na wakawapora kila kitu. Sasa walipokuwa narudi, unajua maringo Ibrahimu alikuwa na, anaanza kuona hii jeshi ya nchi 5 ni ya upuzi, ya ujinga. Yeye hakwenda na wanajeshi, anaenda na wanani? Wafanyakazi wa nyumbani, amewapiga. Sasa alikuwa anarudia, ukiona mtu yuko nende anaringa, anaringa, anajiona iko na nguvu sana. Sasa akiwa anarudia, Ibrahimu akajiona yeye special, yeye ni mwanajeshi wa maajabu, wafanyakazi wake ni wa hatari. Mungu akapenda kumrekebisha. Sikiliza, kila kitu tunafanya ni vita. Ukifanya biashara inafanikiwa, unashinda nini? Vita. Ukifanya kanisa inafanikiwa, umeshinda nini? Vita. Kila kitu tunafanya ni vita. Na mara mingi mtu akifanikiwa anaanza kuona wale wa kufanikiwa hawako chochote, hawana maana. Ukiwa kwa mtazamo uko kwa mtazamo fake. Sasa Ibrahimu akiwa anarudia na maringo kwamba amewapiga majeshi ya nchi 5, yeye yuko special. Na mtu mwingine anaringaka akivaa kanguo kake kampya, mwendo inabadilika, akikula kakuku anajiona yuko special, akitembea kwa gari tena ndio hata wale wa zamani urafiki imefanya nini? Imeisha. Mungu akamtuma Melkisedeki. Melkisedeki alikuwa mtu asiye na baba na mama, na alitawala Salem, Jerusalem, nchi ya Israeli. Ni mfano tu nikwambia, kila wakati mara na mara Mungu hushuka duniani, anavaa mwili. Wakati wa Yesu aliitwa Yesu, wakati akaitwa na Melkisedeki, akamkujia Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu kumtaka kumrekebisha. Ibrahimu hapa ana mali mingi, amepata mali mingi. Inawezekana umepata kazi, inawezekana biashara yako imefanikiwa, inawezekana mtu ameguswa, amekutumia kapesa kutoka Marekani, amekutumia kapesa kutoka Kenya. Melkisedeki akamwambia Ibrahimu, na abarikiwe Mungu wa Ibrahimu aliyekutangulia kwa nini? Kwa vita, na akakushindia nani? Maadui wako. Kwa lugha fupi, Mungu iko namtaka kumwambia Ibrahimu nini? Si wewe umepigana vita, lakini amepigana vita ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Jinsi tuko, ukiwa na kazi ni Mungu amekupa kazi. Ukiwa na biashara ni Mungu amekupa biashara. Kwa chochote kile unafanya ni Bwana amekutangulia. Nakwambia kama Bwana akutangulia, unaweza kutembea mchana mzima hata kupata ndururu moja ukaikosa. Sasa kama Bwana ametutangulia katika huduma, kama Bwana ametutangulia katika kanisa, Kama Bwana ametutangulia katika biashara, kama Bwana ametutangulia katika kazi, kwa hivyo ana haki ya kupata kwa hiyo nini mali, kwa sababu yeye ndio mhusika. Na ndio sasa mnaniibia mali yangu, kwa sababu mimi ndio nimewatangulia mpate hiyo mitaji, mimi ndio nimewatangulia mpate hiyo kazi, mimi ndio nimewatangulia mpate mtu fulani aguse akutumie kitu, mimi ndio nilitangulia. Na Ibrahimu alipokuja kujua kwamba si yeye alishinda vita, ni Mungu alifanya nini? Alishinda vita. Asa basi kama Mungu alishinda, acha achukue sehemu ngapi? 1 ya 10. Ibrahimu akalipa fungo ya 10. Na ukienda sasa wakati wa Musa, ndio Mungu akasema kuanzia leo hiyo ni mali yangu, ushuru yangu, mtu yote, taifa, mwana Israeli yote atakuwa nalipa fungo ya kumi. So, kwa chochote umepata au ukipate kwa nguvu yako, ni Mungu. Ndio Mungu anawauliza, anasema mnaniibia miaka mingi tangu uokoke huko kanisani, una miaka mingi huko kinyume na nini? Amuzishike maagano yangu, amuzishike sheria zangu, na wasimu nirudilie, nami nitawarudilia. Na nikiwarudilia kutakuwa mambo mbili. Namba 1, tawafungulia milango ya baraka. Namba 2, nitazuia mlaji asile. Angalia, kama 90,000 haiwezi kukusaidia, 10,000 ya Mungu haitakusaidia. Una 100,000, kama 90,000 haitakusaidia, hata ukiongeza 10,000 ya Mungu haitakusaidia. Sasa munaniibia, na hatutaki kuwa wezi. Na Biblia inasema kusikia katika kitabu cha Ufunuo 21:8 kule nje mamba,
wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
na hakupenda hata kuinua macho yake mbinguni,
bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
akasema, E Mungu, Mimi ni mwenye dhambi.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda kwenye nyumbani mwake amehesabiwa haki kuliko yule.
nawaambia,
Kwa maana kila ajikwezaye atazuiliwa, naye ajizuilie atakwezwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni andiko yetu ya mwisho leo na tafsiri hapa tunakwamia. Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha kwa mifumo tatu. Mfumo wa kwanza, Yesu alifundisha kwa 20% ya kuambia watu waziwazi, usiibe, usizini. Kuambia watu waziwazi direct. Mafundisho ya Yesu ilikuwa 20%. Kwa nini? Katika jina 32 ya Yesu, moja anaitwa Jehova Rafa, ni daktari, Mungu mponyaji. Na kidaktari tunasema hivi, madaktari wana saikolojia wanasema hivi, watu walio dunia nzima, 80% ya watu wako duniani, ukimwambia ukweli direct hawabadilike. Kuanzia hiyo siku anageuka kuwa enemy, adui yako. Ni watu 20% wako duniani ndio unaweza kumwambia angalia ile tabia unafanya si nzuri, ananyenyekea, anashuka na anabadilika. Lakini watu 80% ya watu wako duniani hawataki waambie ukweli direct, inaumiza. Na sasa Yesu hakuja kujenga uadui, na ndio maana aliogopa sana mafundisho ya wazi direct, watu wengi watamtoroka. Alichukua 20%. Lakini mfumo kubwa Yesu alifundisha kupita mifumo yote, ndio mfumo tunaingia, mfumo wa mafumbo, parable. Alifundisha 50%. Lakini mifano yote ya Yesu ilikuwa mifano ya vitu vinawezekana. Yesu hakuwa anatia mifano ya vitu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi na chui walikuwa marafiki. Ni uongo, unadanganya kanisa. Chui na mbuzi hawezi kuwa marafiki. Chui atamkula mbuzi. Mifano yote Yesu alikuwa anatia ni mifano hai ya vitu vinawezekana. Na ndio mafundisho yake kuu. Anatumia lugha ya mbali kusudi watu wasifanye nini? Wasiumie. Na 30%, that percent, alifundisha mafundisho ya matendo. Unakuta Yesu anapanda mlimani. Hiyo kupanda mlimani na maana yake. Na leo makanisa ya leo na ujinga, watu wanapanda milimani wanaenda wapi? Misituni. Maana yake kufunga. Sisi hatuendi kwetu, tuhitaji kwenda msituni, kwa sababu msitu ni mkoa wa kishetani inaitwa World Kabbalistic.
Sisi hatuhitaji kwenda majini. Maji ni mkoa inaitwa World Demonstro. Sisi hatuhitaji kwenda makaburini. Makaburini inaitwa World Pandemonium. Sisi hatuhitaji kwenda angani, inaitwa World Astro. Na hiyo yote ni mikoa ine ya shetani. Sisi tunakuja katika nyumba ya Bwana, hapa ndio Mungu anapatikana. Sasa Biblia inasema asilimia 30 unakuta anapanda mlimani, anaomba kule, anaomba kule, kufunga na kuomba. Alitaka kufanya jambo lakini lazima afunge na kuomba. Hiyo inaandikwa katika Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23. Akashuka akaja kutembea juu ya nini? Ya bahari. Ni mafundisho ya matendo. Nakwambia jaribu hapo. Funga. Bwana Tobias, funga siku 10. Enda pale kubahari, utazama. Hii bahari unazama, tunakuzika, unatangulia mbinguni. Kwa sababu ilikuwa mafundisho. Yesu kutembea juu ya bahari ni mafundisho kwa anafundisha. Kwa nini bahari? Kusudi atembee juu ya bahari lazima apande na kufunga. Kufunga na kuomba. Bahari ni picha ya dunia. Aweze kushinda dunia kutokana na masomo yako. Aweze kushinda dunia kutokana na vipaji yako. Aweze kushinda dunia kwa sababu ya pesa. Tutaishinda tukiwa na nguvu ya nani? Ya Mungu katika kufunga na kuomba. Sasa Yesu akatoa mfano. Anawaambia, Biblia inasema mfano anatoa, unatoa kuna watu ambao wakienda kanisani wanajiona wako best kushinda wengine. Na acha nikwambie kitu feki kupita kitu yote kwa maisha, maisha ya kujilinganisha. Umefeli. Umefeli mara moja. Ukiwa na maisha ya kujilinganisha unaishi shida tupu milele. Fanya maisha yako, hapana kujilinganisha na mtu mwingine yeyote. Biblia inasema Yesu akasema watu wawili ni mfano, haijawahi kutokea. Lakini ndio hivi tu tunakuja hapa leo kanisani asubuhi, tuko tu aina ya watu wangapi? Wawili. Mmoja mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Kwa nini Yesu anasema mfarisayo? Na kwa nini anasema mtoza ushuru? Wafarisayo ndio watu walikuwa dini ile inaonekana iko special ya hali ya juu. Kama madini tuseme leo madhehebu Mapentekosti wanajiona wao wako special, wanadharau madini ingine yote. Na mtoza ushuru ni mpagani, wezi wa TRA, wezi wale wanakula pesa ya serikali. Wakapanda hekaluni. Walipofika hekaluni wanasema wanaenda kuomba. Na mwenyewe anajua vile wanaombaka ni huyu mtu wa dini wa Pentecost. Uko na nini? Akaanza maombi yake mzuri, nampenda. Lakini kitu ya kwanza kwa nampenda, alienda kanisani. Wengi kati yetu hatukuja kanisani, lakini alienda kanisani. Walipofika hekaluni akaanza, kuna aina 18 ya maombi. Na alianza vizuri kabisa na aina ya kwanza ya maombi. Akasema, Baba, nakushukuru. Kwa nini nikushukuru? Hata kama una kazi na sababu ya kushukuru Mungu. Hata kama biashara haiende vile inahitajika, na sababu ya kushukuru Mungu. Hata kama una mume, hauna mke, hauna ndoa. Kwa nini tunashukuru Mungu? Kwa sababu tukiwa hai anything can happen. Lakini tukisha kufa nothing. Kwa hiyo nikilala na kuamka nina sababu ya kumwambia Bwana asante, kwa sababu naweza kulala kwa miguu na baada ya kesho yake natembea kwa nini? Kwa gari. Kwa hiyo muujiza ya kwanza kubwa kupita muujiza yote ni mtu kufanya nini? Kuamka. Uwe na pesa usiwe na pesa, ukiamka mwambie Bwana nini? Asante. Alianza maombi mzuri. Najua Biblia inatuambia Wathesalonike wa kwanza 5:18, iweni watu wa shukrani. Lakini nikuzuie kidogo, kuna ujinga katika kushukuru ndani ya makanisa. Watu wanamshukuru Mungu kwa kila kitu na ni hatari. Tuseme anga chifu yangu mimi nakupa anga chifu, kisha unamwambia Pastor Daniel, thank you, asante kwa kunipatia anga chifu. Umefanya sawa au umefanya makosa? Umefanya makosa kwa sababu si Pastor Daniel amekupa anga chifu, ni Dr. Frank amefanya nini? Amekupa. Tunahitaji kumshukuru Mungu. Akaangalia mbele hakuna jibu, akaangalia nyuma hakuna jibu, akaangalia kushoto hakuna jibu, akaangalia kule hakuna jibu, na hapa ni jehanamu. Alipokosa jibu chini, akaangalia juu, akamwona Ibrahimu na maskini Lazaro. Unasikia Lazaro hata kwa duniani kichwa ilikuwa anafanya kazi, hata alienda mbinguni kichwa ilikuwa anafanya kazi, anaweka tu mkono Kwa ubavu ya Ibrahimu. Mwisho ni rashaka baba, thank you, randarabashaka baba, shendere baba, shebe baba. Aku kichwa ifanye kazi. Akamwona Ibrahimu, mtu wa Mungu, naweza kufeli kwa kuajiriwa, napambana kujiajiri. Nikifeli kwa hii napambana kulima, nikifeli kwa hii napambana. Mtu wa Mungu, lazima kichwa ya mtu wa Mungu ifanye kazi. Akakosa jibu mbele akiwa kuzimu, akakosa jibu nyuma akiwa kuzimu, akakosa jibu kushoto akiwa kuzimu, akakosa jibu kulia. Lakini alipoinua macho akamuona Ibrahimu. Najua siku ya mwisho tutajuana, umeenda motoni, tutajua. Na ndio maana itakuwa aibu shemu kubwa, tutajua umeenda motoni na tutajua unaenda mbinguni. Na alipomuona Ibrahimu akasema wow, ndio mlango ya majibu yenyewe inatokea. Akamwambia baba yangu Ibrahimu, nikwambia sisi wenyewe tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Wagalatia 3:27-29, sasa sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Baba yetu wa imani ni Ibrahimu. Kwa hiyo tajiri baba yako ya imani ni Ibrahimu. Maskini Lazaro baba yako ya imani ni Ibrahimu. Lakini hao watoto mbili wa Ibrahimu wameshindwa kuishi maisha ya baba yao 100%. Kila mtoto wa Ibrahimu anaishi 50%. Ibrahimu alipokuwa duniani alikuwa na wafanyakazi 718. Alikuwa tajiri. Ibrahimu alipokufa kwenda motoni, alienda mbinguni. Na tajiri alipokuwa duniani aliishi maisha ya baba yake Ibrahimu. Lakini alipokufa akaenda kuishi maisha ya baba yake Ibrahimu. Lazaro alipokufa akajikuta kwa ubavu wa Ibrahimu, akaishi maisha ya baba yake Ibrahimu. Lakini alipokuwa duniani hakuishi maisha ya baba yake Ibrahimu, anaishi umaskini. Na mtoto lazima mfanane baba yake. Baba akiwa tajiri lazima mtoto akuwe tajiri. Baba akiwa amebarikiwa lazima mtoto abarikiwe. Baba yetu imani alikuwa amebarikiwa. Sasa akiwa huko kuzimu, mtu mwenye azoe shida, kaambia baba yangu Ibrahim, nakuomba mwambie Lazaro. Unajua matajiri ni watu wa kukomendi. Mwambie Lazaro achovye hata vidole yake tu kwa maji na atupe iye toni moja, si kijiko, toni moja. Inahitaji kuogopa ke usikose kuingia mbinguni. Mateso ya kuzimu ni kali na mbaya zaidi. Achovye tu toni moja, aombe kijiko ya maji, aombe kikombe toni, ibudurishe ulimi yao, kwa sababu hapa nipo nimeteswa sana. Mateso sio kitu ya kujifariji nayo. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, anamkubali mtoto yake. Kumbuka ulipokuwa duniani uliishi mema, kula vizuri ni mema, kuvaa vizuri ni mema, kutembeza magari kubwa ni mema, kuwa na kampuni ni mema. Na unapokuwa na hiyo vitu mbinguni wanachapa makofi. Na akamwambia, nakumbuka Lazaro aliteseka. Kukosa chakula ni mateso, kukosa nyumba binafsi ni mateso, kutembea kwa miguu ni mateso. Na Lazaro aliteseka, na hapa amefarijiwa. Tajiri alipoona maombi yake nakosa kujibiwa, akamwambia basi kama mimi sitatoka kwa hii hali. Nampenda tajiri. Iko motoni, lakini kichwa iko inafanya nini? Inafanya kazi mbio mbio. Sasa kama basi mimi sitaweza kujibiwa, lakini nakumbuka duniani nina ndugu zangu wangapi? Watano. Tuma Lazaro ende kuambia ndugu zangu watano haya mambo, wasikuje na wao kujipata hapa, kwa sababu siku duniani tunaishi maisha mazuri, wasije kujipata na wao wanaishi maisha nini? Mabaya. Najua nasema maombi ya tajiri. Tajiri akiwa kuzimu akapeleka maombi, kichwa yake inafanya. Lakini hata Lazaro naye alikuwa kuzimu, alikuwa mbinguni, naye alikuwa na maombi, lakini kwa sababu kichwa yake haifanyi kazi akupeleka maombi. Ndugu tano wa tajiri ni wanani? Ni matajiri wenyewe wako Duniani, maisha ya kufanana. Na ndugu tano wa Lazaro ni kina ni mamaskini wako duniani na wanajifariji, tajiri atakufa na maskini atafanya nini? Atakufa. Kwa hiyo maombi ya tajiri hapa alikuwa anaombea ndugu zake wenyewe wako nani? Matajiri. Na Lazaro naye alipasha kuwa na maombi yake hapa kuombea ndugu yake wenyewe wako nani? Maskini. Kwa hiyo ni familia ya matajiri na familia ya nini? Ya maskini. Na kuna wengine wako maskini wana sifa nne, lakini wanaanguka kwa. Kuna watu wana mtazamo, wanataka mambo makubwa. Number one. Number two, wanafanya kazi. Number three, wanatoa sadaka. Number four, wanalipa fungu ya kumi, lakini bado wanaendelea kuwa maskini. Sababu yao kuwa maskini, wanatokana na familia maskini. Kama umetokana na familia maskini, hata uwe na akili utashangaza, hata uwe na bidii utashangaa. Ukitaka kwenda unarudia, lazima ufanane baba zako, ufanane na ndugu yako, ufanane. Sasa matatizo ya kufanana. Sasa kuna watu wako maskini hapa, si kwa sababu yeye atamani mambo makubwa, anataka. Kuna watu wako maskini hapa, si kwa sababu hawapambani, wanapambana, wanafanya kitu. Kuna watu wako maskini hapa, si kwamba hawatoi sadaka, wanatoa sadaka. Kuna watu wako maskini hapa ni waaminifu kwa fungu ya kumi, lakini matatizo wametokana na familia maskini. Na ndio kitu tunaita jina yake madhabahu, matatizo ya kufanana kwa familia. Kama unataka kujijua vizuri, kuna mambo iko peke yako, iko kwa maisha yako peke yako, na kama ni mambo peke yako kwa maisha yako utaishughulikia wewe kama wewe. Lakini angalia pointi ya pili, angalia upande wa baba yako, upande wa mama yako. Ukiona mna vitu vya kufanana negative, hiyo mambo itokane na wewe, ni madhabahu ya kweli. Na kuna watu wana vipaji, kuna watu wana bidii, kuna watu wana mikakati, lakini wanakwamisha kutokana na kule wamefanya nini, wametoka. Na ndio Petro wa kwanza 1:18 Biblia inasema Kristo alikuja kutukomboa kutokana na laana, sio blessing, cursing. Alikuja kutukomboa kutokana na laana tuliorithi kutoka baba zetu. Kuna familia hawaolewi, huko mrembo na tabia yote, lakini hawaolewi. Kuna familia hawafanikiwi kimaisha. Kuna familia ndoa inaikaaka na shida. Kuna familia sasa, lazima unahitaji kujiangalia wewe na kuangalia familia ni watu wa aina gani. Wewe umetokana na watu wa aina gani? Sasa kuanzia next week ndio tunakuja kushughulikia madhabahu ya umaskini. Kama unatokana na familia maskini, kazi utapata, lakini wewe utakula matunda ya kazi. Hautaendelea. Danganya. Hautaendelea. Hautafika mahali, utapambana, utakuwa na mikakati nzuri lakini mwisho wa siku tu unafanana ndugu yako. Mwisho wa siku tu unafanana ndugu yako. Lakini uzuri wa neno ya Mungu, hakuna kitu hakina jibu. Sasa kwa kuangalia madhabahu maskini, madhabahu na visi, hiyo madhabahu inashughulikiwa na Baba yangu wa mbinguni. Awabariki sana.